Naonya, ni kipindi cha uchaguzi hiki. Naonya usitawale kwa damu. Naonya kama mtu wa Mungu, ni afadhali usiwe na cheo, kula mahindi yako yanayokutosha kuliko ukaumiza mtu mwingine ili wewe upate kitu fulani. Kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho kina hekima yote na busara yote ya kuweza kumsaidia mwanadamu ajue namna ya kuishi. Unajua kwa nini unakimbilia kuangalia vitu vibaya ama kukimbilia stori mbaya? Unakimbilia stori mbaya kwa sababu huna shughuli ya kukipu bize, ili angalau akili yako iwe bize kwenye ile shughuli unayoifanya. Na kama hauna shughuli yoyote, we ukiamka ni kubonyeza tachi tu, basi ujue kwenye makundi mabaya utaingia. Kwa nini tunajileta mtandaoni kila siku, tunajiposti mtandaoni kila siku? Tunaposti ili kusaidia wale watu wenye akili timamu ambao wanaweza wakachuma chochote kilicho kidogo kutoka kwetu ama busara kutoka kwetu. Ndio maana tunaposti ili ile busara ikawasaidie. Na asilimia kubwa watu wengi wameshukuru Mungu sana kwa kuonyesha kwa mfano kama mazao kama hivi, mazao madogo madogo tu, ni bustani ndogo ndogo tu, lakini zinaweza kusaidia mtu akajikipu bize ili angalau asifikiri kitu kibaya. Unajua, ukiwa na shughuli nyingi, ukiwa na shughuli nyingi, ukiwa na ubunifu mwingi, kuja kuingiza wazo baya ni changamoto kali. Lakini kwa nini ukiangalia labda Afrika ama Tanzania, kila mmoja tu anawaza kwa pue ama anawaza vile alivyo, anawaza kwa sababu ama anawaza aondoe uhai wa mtu aliye na mali ili apate yeye ile mali. Ni kwa sababu hana ile shughuli yake binafsi, aanzie wapi, aishie wapi. Biblia inasema katika Mithali 22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Tajiri na maskini hukutana pamoja. Yaani piteni munavyopita, pita njia ya huku, huyu apite njia ya umaskini, huyu apite njia ya utajiri. Kukutana ni huku ni kumoja. Na ndio maana tunakimbilia kuzungumza kwamba tafuta kuwa na sifa njema, tafuta kufanya jambo jema, kwa sababu wote tutakutana eneo lile lile moja, na tukikutana eneo lile moja pana uchambuzi pale. Sasa maisha yako ndio yanayokuongoza kwamba wewe fanya hii, wewe nenda huku, wewe nenda huku, kulingana na maisha uliyoyaishi hapa duniani. Unataka kula bata leo, bata mwenyewe unayemla sasa ni shida tupu. Anasema tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara huyaona mabaya akajificha, lakini mtu mwenye akili timamu hujificha. Anasema kwamba bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Lakini mtu mwenye akili, mwenye maarifa, akiona hapa pana mabaya, ukimbia, uachana nayo, bora akajifanyia kazi zake binafsi, akajishughulisha mambo yake ya kawaida, ili apate kula riziki yake, apate kula chakula chake anacho kinachotokana na jasho lake, kuliko yule ambaye usiku na mchana anawaza, anavizia, ngoja niondoe uhai wa yule mtu ili nipande cheo, niondoe uhai wa yule mtu ili nipate mali, niondoe na anasema kwamba mwenye busara kuyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara anaona mabaya, anajificha, anayakimbia, lakini mtu anayejifanya na akili timamu huendelea mbele na kuyakabili akijidhani ana akili, natafuta kuwa na mali nyingi sana, kumbe mbele kuna maumivu makali. Hata ukiwa mzee utapata maumivu makali. Ndugu, itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako, itakufaidia nini? Ukisoma pia hata Mithali 31, mimi niko kuhamasisha kujikipu bize kwenye shughuli za aina mbalimbali. Najua ni changamoto katika Tanzania yetu hii. Ukijaribu kujikipu bize kwenye shughuli zako za uzalishaji mali, Basi unakuta mara jiji hawa, TRA hawa, mara hawa, mimi wamekamata watoto wangu mara mbili, wakati kila kitu kipo, yani tayari imeshalipiwa leseni, sijui mambo ya jiji, sijui nini, kila kitu kipo, lakini bado walimkamata wakasema bado utatoa faini 200,000. Kasema hii ni nchi yangu mwenyewe au ni nyingine au nasimuliwa? Kwa hiyo watu wengi huvunjika moyo kufanya kazi ama kufanya bidii katika shughuli zao kulingana na mifumo iliyopo. Haisapoti mtu mwingine kuendelea mbele, bali inasapoti mtu mwingine kumrudisha nyuma. Mimi naongea kama mtu wa Mungu ambaye dunia inatakiwa ikae kwa staili kama hii. Biblia inasema katika Mithali 31:10, mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Yaani bado Biblia inaenda inampeleka mtu awaze kujishughulisha, kwa sababu ukishajishughulisha sana utajikuta tu una uwezo wa kutoanza kufikiri vibaya juu ya mtu mwingine, kumuumiza mtu mwingine. Utawaza habari zako tu wewe, shambani kwako unaendeleaje, kazini kwako unaendeleaje, biashara zako zinaendeleaje. Utakuwa unawaza hayo tu, utakuwa huwazi kwamba namna gani nikatapeli mtu, nikanyang'anye mtu. Tunashangaa leo hii vibaka ni wengi mtaani, mpaka viongozi wenyewe wanashangaa eti vibaka mtaani ni wengi. Unashangaa nini wakati mmeshindwa kuandaa mazingira mazuri? Namna gani kijana anapo saizi hiyo amemaliza form 6, amemaliza chuo, utawakuta ni vibaka. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mtu kamaliza shule hana ajira, basi ili ajikoroge anaenda kunywa mapombe ya kumtosha, anaanza kuwa mwizi. Kwa sababu gani? Mifumo imeshindwa kusaidia watu wao waendelee mbele, bali mifumo inasaidia watu wao wazidi kurudi nyuma. Mimi kama mtu wa Mungu ni lazima niongee kitu kama hiki ili kuwashtua watu wanaohusika kwenye mazingira na usimamizi, ama waliopewa dhamana ya kusimamia haki za mwanadamu, waliopewa dhamana ya kusimamia mamlaka zilizopewa kusimamia haki za mwanadamu tukiwa hapa hapa duniani, wamepewa haki ili kusapoti maisha ya watu waendelee vizuri. Na ndio maana unajua kwa nini watu wengi wanampenda Mbarikiwa. Wamehudhuria mahakamani mwaka mzima kwenye kesi, mwaka mzima amekaa gerezani, lakini bado wamehudhuria siku zote walizoenda kumuona. Kwa nini? Kinini kinawasukuma wafanye hivyo? Ni ule upendo wa dhati wa Mbarikiwa wa kujaribu kusaidia watu wengine wanufaike, yani mtu aweze kujitosheleza. Yani anatafutaga yule mtu ambaye hawezi kujitosheleza, akili yake imekwama, huyo ndiye anayetafuta, na akishakuja huwa anamsaidia akili ya kumfanya aweze kujitegemea, na hapo umwachilia aishi vyovyote vile awezavyo na kokote atakako, kwa sababu tayari kashasaidika. Kila mtu angekuwa na mawazo kama haya, vibaka wasingekuwepo mtaani. Leo hii kila mtu anashangaa, hey, vibaka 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 vibaka. Haya, wengine mna ulinzi, wengine sasa raia kama sisi unakuta yani ndio hivyo, unaweka jiwe mlangoni, hauna hata mtu wa kukusaidia. Unaweka chuma mlangoni ndio cha kukusaidia, hauna kitu cha kukusaidia. Nimekusomea kwamba Mithali ile 22 nimekusomea vizuri kabisa kwamba tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kwa hiyo hatutaki kuumia, hatutaki uumie, na ndio maana tukija hivi tunaongea makusudi ili usifike kwenye maumivu yasiyo na sababu. Ujana ni maji ya moto, unaweza kuwa unachemka unachemka, unajua mimi yani ujana huu sitakuja kuzeeka bwana, hebu ngoja nionyeshe kila kitu, moyo mbaya wote nao jua mimi mzee, unaonyesha moyo mbaya. Yani imekuwa ni changamaneni, iwe mzee iwe kijana, mbibi, moyo mibaya mibaya mibaya, kila mtu unaonyesha staili zako za moyo wako vile ulivyo mbaya, badala ya kutengeneza maisha yako angalau yakae vizuri. Biblia inasema kwamba wote wawili, maskini na tajiri, watakutana pamoja, ila watakutana huyu mwingine pamoja na kwamba watakutana pamoja, wote wataingia humo, kama ni kwenye kaburi wote wanaingia, watakutana pamoja humo ndani, watakutana. Utofauti utakuwa ni ile jeneza la kuzikiwa na staili za maziko. Wengine watakuzika basi wakiwa wamevaa miwani myeusi, basi wengine watakuwa wanazika mtu wao wakiwa wanatembea peku.
Lakini bado wote ni wameenda chini. Itakufaidia nini mwanadamu? Hebu fikiria utu, fikiria ubinadamu, fikiria kutenda jambo lililo jema, fikiria kufanya yaliyo mema. Itakusaidia na utaonekana ni binadamu mwenye akili timamu ukiwa bado duniani. Usiache kujishughulisha, jishughulishe ili angalau akili yako ikae sawa. Usipojishughulisha, basi utajishughulisha na makalio yaliyo barabarani huko na vijana walio barabarani huko. Utajishughulisha kujiposti uchi wako, utajishughulisha kujiposti makalio yako, utajishughulisha kujiposti sura yako, utajishughulisha kujiposti vitu vinavyoharibu jamii, badala ya kuposti vitu ambavyo vinajenga jamii, ambavyo vitafanya jamii istawi, iendelee mbele, iwe ni jamii inayoheshimika, sio jamii inayoonekana kama nyani, inaonekana iko chini, haieleweki. Bali fanya kitu ambacho kitafanya jamii yako iheshimike, kuanzia ndugu zako mpaka nchi yako iwe inaheshimika. Amen.
Simba yangu.